Whereby people will be surprised for whatever you are doing for them. In the name of Jesus, Father, I thank you and I bless you. In Jesus' name, amen. Enda uketi ndugu yangu. Just be seated. Enda uketi. Kesho hata hatatembea hivi. Kesho naona hatatembea vile anatembea sasa. Anatembea tu vizuri. Sasa zile singekuja kiburutu hapa. Sasa angalia. Oh my God. Simuamini tu. Simuamini. Simuamini. Karibu. Hebu njoo tushuhudie, wewe ndio unajua umekaa naye ukasikia. Just come and testify. Yeye anaweza akatuambia. Anaweza akatuambia ukweli kabisa. Vile amemuona na vile amesikia. Anaketi mwenyewe pale, niliona akiketishwa. Amen.
Praise God.
Amen. Usilie kwanza, ama malizia machozi kwanza. Malizia yote alafu utaongea baadaye. Maana ukichanganya na machozi hatutaelewa. Shuhuda. Malizia tu, maana ni machozi ya furaha. Haya, endelea sasa.
Namshukuru Mungu kwa yale ametenda na mahali amenitoa. Nakumbuka ile last time nilikuja hapa na nikaombea ile maji kwa Sunday.
Mkaombea?
Ile maji ile nikasema hawezi kuamka kwenda choo.
Mliombea maji. Oh, ndio yule. Ilikuwa kwa Thursday. Sunday. Nikaomba, ilikuwa kuna shida gani? Alikuwa ameshindwa mpaka kwenda chooni. Na after kuomba, alikuwa kwa tuseme alikuwa kitandani.
Wakati hata hakuwa anaweza kuamka kutoka na usiku.
Alikuwa kwa hawezi kuamka. Alikuwa kwa hawezi kuamka wala hawezi kwenda chooni. Tukaombea maji Juma.
Choo ilikuwa imefungwa
Choo ilikuwa imefungwa. Tukaombea maji Jumapili.
hiyo Sunday. Alafu Monday asubuhi ndo akaingia choo.
Monday akaenda chooni na akaamka kwa kitanda.
Ah, okay, hakuweza kuamka lakini alianza kujivuta vuta.
Alianza kujivuta na alikuwa kwa mwili mzima umeisha, hawezi kuamka. After kuombea maji, na ndio maana nikakutuma leo njoo na maji, I will pray for you. Alafu utaona ile manifestations leo. Ukikunywa tu utaona ile manifestation itaanza kufanya kwa maisha yako. After that
Ndo akaanza kuimprove,
kidogo ndio wajua kuna mfuko kuna kuzuia muujiza.
akaanza kuimprove.
Akaanza kuimprove
Ndo nikamwambia twende church.
Na leo ndo amekuja.
Amekuja, tunamshukuru pia Mungu.
Na amekuja, nimeona pale alishukishwa kwa tukutuku, akabebwa na watu wawili akaletwa pale. Sasa hii amekuja hapa akibebwa, sasa amerudi mwenyewe na ametukuza Mungu. Tafuta Mungu vizuri. Ukae na huyo Mungu kwa hiyo familia. Maana hiyo that's a second chance Mungu amewapatia ya kumtumikia. Praise the Lord. Enda kwa amani. Jamani, tumpe Yesu makofi. Ni wangapi wanaamini vitu leo Mungu atatoka na vitu vyao leo? Unaona? Yule nilikuombea ni wewe. Anaendeleaje? Eh? Amen. Amen. Yes.
Nasema anapata nafuu.
Amepata nafuu
Anasema kuna tofauti ya kutoka juzi na jana.
kutoka juzi na jana.
Eh,
Na yule mwingine, wewe ni watu wawili wameponywa COVID. Wawili.
yeah.
Mmoja wa Mtwapa
Na mwingine Nakuru.
na huyo wa Nakuru wa jana.
Yeah.
Leo ameamka akiwa na nafuu.
Anasema ameona kuna tofauti, haelewi ni nini, lakini nilimwambia pasta na akaniambia niamini Mungu utapona. Ndio maana saizi ana nafuu.
Sasa kesho ni Friday, Pastor wataka atoke lini?
Amerudishwa nyumbani kwa kuna isolation.
Isolation.
Yeah.
Basi waambiwe waandae maji alafu wapatie namba wanipigie.
Okay.
Ataombea maji akunywe. Ikifika kama na vile Nakuru makanisa yamefunga.